Yes bwana, mimi sio Kasamalo, tuko na brother Benny. Bwana bro, kwema?
Bwana fresh.
Mambo yanaenda brother.
Tunamshukuru Mungu.
Uonekani tajiri.
Tupo.
Au miradi imekuwa mingi nje ya sanaa?
Hamna maisha tu. Yeah.
Sawa. By the way, leo umekuja kuwaenzi ndugu zako. Nani ambaye unaenda kumwenzi zaidi?
Hii ni shughuli ya wote. Kifo hakina mwenyewe. Hii ni shughuli ambayo imejumuisha watu waliotangulia mbele za haki. So wanapotangulia mwenzio mbele za haki, hakuna mwenye haki ya kutangulia. Sisi sote tuna haki. Kwa hiyo hii shughuli imejumuisha wote waliotangulia mbele za haki. Hasa kwa upande wa pili mwingine imejumuisha watu maarufu ambao walikuwa wakitambulika katika nchi yetu. Kwa hiyo hii ni shughuli ya wote ambayo tumeguswa. Yeah.
Sawa. By the way, nafasi yako kwenye game bado iko pale pale. Chemistry yako na marehemu Steven Kanumba ilikuwa one of the best. One of the best, one of the best. Unaenda kumiss mwanao Kanumba kwa kiasi gani kwenye siku hii ya leo? Yaani ni moment gani ambazo unazikumbuka kwa kwena Kanumba?
Kwanza naweza kusema ni ule ukaribu wetu uliokuwepo, ucheshi, changamoto za kupeana mawazo. Kitu ambacho naweza kukimisi kingine kwamba harakati zetu za kikazi, jinsi tulivyokuwa tukihamasishana kufanya kazi, vitu vingi vya kibinadamu, hasa mnaokuwa mkishirikiana pamoja, anapopotea mwenzio lazima kuna kitu ambacho ikitokea siku kama leo inakukumbusha vitu vingi sana.
Moment gani ambayo utakuja kusahau wewe na Steven Kanumba amepitia?
Naweza kukuambia vitu vingi, lakini kikubwa naweza kusema kwamba upendo. Steven ni mtu ambaye alikuwa mwenye kuchallenge sana vitu ambavyo ushirikiano, kupeana support kwenye kazi, kitu kama hicho, kitu ambacho siwezi nikakisahau kupitia kwake.
Sawa. Watu wanauliza Beni, vipi sasa hivi kwenye kuigiza?
Mimi kuigiza ni kazi yangu, kuigiza ni fani yangu, kuigiza ndio kila kitu katika maisha yangu ambayo kipaji Mungu amenijalia. So ukiniona sipo kwenye kuigiza mbele ya kamera, basi amini niko nyuma ya kamera.
Sawa, nyuma ya kamera. Mbona hata jina lako hatulioni tena pale likiandikwa jina lako kwenye ama series?
Mimi nafanya kazi kimkataba. Kwa mfano mimi nipo kwenye kampuni ya Big One ndio napofanyia kazi. Na ukiangalia katika series za Big One, ukiangalia Pazia, kazi ambayo imekwisha DSTV juzi juzi tu hapa. Mimi ndio nilikuwa director mkuu wa ile kazi. Ndio nilikuwa na direct ile na kusimamia ile kazi. Mwanzo mpaka mwisho umeisha. Kuna kazi ambayo ilikuwa DSTV ilikuwa inaitwa Kisasi. Mimi ndio director ile kazi ambayo na direct mwanzo mpaka mwisho. Ukiangalia katika hiyo Pazia amecheza kina Ahmed PhD, yuko pale amecheza Pacho Mwamba, wamecheza kina Weru Sengo, wamecheza kina Orpa. Kwa hiyo ni wasanii wakubwa ambao wamecheza katika ile kazi. Nyuma yake nilikuwa mimi ndio nikisimamia hiyo kazi. Kwa hiyo nikisema ukinikosa mbele ya kamera niko nyuma ya kamera. Lakini kikubwa tu Waswahili hatusomi sana mwisho wa maandishi. Tunaweza kusoma mwanzo wa maandishi. Ukifuatilia hizo kazi mwisho utaona kuna jina linasema pa Benny Blanco kama the directors.
Lakini watu Beni wamekuzoea kwenye kukuona, kwenye kuigiza Beni. Huko nyuma ukiambia director kuna mashabiki zako kwa mikoani hawajui mambo yako direct.
Unajua hizi tasnia zote zinashirikiana, kudirect na kuigiza kote kunashirikiana. Na hizi kazi unazozifanya ni kwa ajili ya kuangalia wapi kuna kipato, wapi hakuna kipato. Naamini nikikaa nyuma kudirect kuna mzigo mkubwa unaingia kuliko kukaa mbele ya kudirect, mbele ya kamera. Ninapokaa mbele ya kamera leo nikwambia bwana, mzigo wangu huu wa kukaa mbele ya kamera yako utaanza kuguna. Utaanza kupiga kelele, bwana nionee huruma. Hiyo kuonea
Mimi mwanao tumetoka mbali nini?
kwa hiyo hizi kazi za kukaa mbele ya kamera huruma ndio inamchelewesha hata kinyonga kwenye kukimbia. Lakini akiona moto anakimbia. Kwa hiyo bora ukae kwenye moto kuliko kukaa katika huruma nyuma.
Beni, movie Uncle JJ ulikuwepo, right?
Yeah.
Kwenye ile Uncle JJ ni movie ambayo ulikuwa chali ni mkubwa, lakini kuna sehemu ilikuongezea kwenye ukubwa wako, si ndio? Watu wanamisi vitu kama vile Beni, ule ucheshi wako, ukiambia watu unakaa nyuma ya kamera, sasa tunashabiana. Lakini sisi tulimpenda Beni yule ambaye alikuwa anaigiza.
Ndio narudi pale pale, unapomhitaji mtu si lazima umgharamikie. Au mimi kazi yangu niwe nachekesha tu alafu wewe pale umekaa afu hujui gharama ya mimi kugharamikia pale kuchekesha. Yaani wewe unataka wewe ucheke bila mimi kusonga mbele kweli?
Tunataka kusonga mbele, lakini Beni basi sawa, kwa director Beni tumekubali.
Basi hata ndo sina hata moja moja. Hata sinza jambazi basi ingia basi. Jambazi mara moja kaja kapotea.
Kikubwa ndio hicho kwamba kama kuna mzigo ambao tunaweza tukakubaliana, hata nisiwe jambazi, hata nikiwa mfukuzaji tu mwizi, mimi nitacheza. Yaani nisiwe jambazi, niwe tu mfukuzaji tu mwizi. Tukikubaliana ule mzigo wa kucheza, mimi kazi yangu kuigiza. Yeah, kwa hiyo kikubwa ni makubaliano tu, wala hakuna kingine ambacho kinaweza
Kuna watu walikuwa wanasema Beni maisha yake ni magumu safari hii, haonekani. Kuna baadhi ya media zilikuja afu zikaandika title kwamba umefilisika, unapitia maisha magumu, Beni anakunywa pombe kali, Beni anafanya nini. Hizo story ulizisikia by the way Beni?
Mimi ni sijui kama kuna story kama hiyo katika maisha yangu, na sidhani kwamba kuna chombo chochote kiliandika kitu kama hicho.
Ziko baadhi.
Ila kama kiliandika, kazi yangu inaniruhusu kuandikwa kwa chochote kile ambacho kinahusika, kiwe kweli kisiwe kweli, kitategemea na mtu ambaye atakapokuja kukijaji, je, na kumuona huyo mtu anafanana na hivyo vitu. Kwa hiyo mimi siwezi nikajaji mtu kuandika kitu ambacho kwanza hakina kwangu mimi kinaweza kisiwe cha kweli afu kikanipa impact.
Ila ni kweli kuna time ulipitia maisha magumu sana.
Sisemi kwamba nimepitia maisha mazuri na wala sisemi kwamba nimepitia maisha mabaya. Katika maisha ya kibinadamu hata kuumwa pia ni maisha magumu.
Ila uliumwa pia, si ndio?
Ndio nasema kwa mfano hata kuumwa ni maisha magumu. Kuna kuumwa
Maana story zako, kuna kipindi pia story zako zikawa zinatuchanganya na wale wakasema Beni huyo hapa. Japo kwa ulikuwa hutaki, lakini kasema na brother sikiza mimi nakufa hapa. La sivyo ningempata hata Madam Johari aniombee interview.
ipi?
Nasema kama ungenigomea, ningemnyanyua Madam Johari pale CEO wetu aje kutuombea interview. Sababu ni mtu muhimu sana, sababu tulisikia story nyingi sana kuhusu wewe, maybe unaumwa, maybe unafanya nini. So tukataka majibu yako kwa Tanzania. Je, ni kweli ulikuwa unaumwa kweli kweli?
Kuumwa malaria labda.
Sio kuumwa tu ripoti kama ulikuwa unaumwa kwamba hali ya Beni sio nzuri, anaumwa nini?
Ikitokea kwenye kuumwa taifa litajua tu. Kwa sababu kwenye kila kitu kipo kwa binadamu kumtokea. Kwa hiyo kikitokea watu watasikia kwa nini uumwa afu ujifiche sasa? Kuumwa sawa sawa kama haja kubwa, huwezi ukaificha.
Lazima tumbo litadai tu.
Ndio maana kuna viungo vimewekwa kwa ajili ya kupumzisha hivyo vitu.
Okay.
Yes.
Sawa, brother Beni, mimi nakushukuru time yako. Chochote cha kuambia watu ambao wanakuzushia story ambazo si za kweli.
Huwezi kumzuia mtu katika maisha, lifestyle yake. Huwezi kumzuia mtu lifestyle yake. Kwa hiyo kwa kila mtu anaishi katika lifestyle yake. Huwezi kumwambia mtu bwana wewe sile wakati yeye kashazoea kula muda fulani. Kwa hiyo kila kitu katika maisha kiangalie, je, kina impact gani katika maisha yako. Ndio maana wewe hapo una kazi yako wewe kwa sababu unajua inakuingizia nini. Sasa ukiona mtu ana kazi yake, mwache aishi katika mazingira ya kazi yake. Ya, labda kipo kinachomsaidia.
Sawa, brother Beni, mimi nakushukuru time yako. Bana Beni, naomba muoneshe brother Beni wa jina wako jinsi ambavyo amepoa. Is a legend lakini ananyuka kama new generation.